Takuwa na vipaumbele, lakini cha kwanza ni kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao vinatiliwa mkazo. Na nashukuru sana kwa sababu kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa inanipa ushirikiano mkubwa sana. Nina muda mchache hapa, lakini katika muda mchache niliokaa nao hakuna siku nimewaita kwenye kikao wakakosa kuja. Hata leo asubuhi nilikuwa nao kwenye kikao. Kwa hiyo ulinzi na usalama ni kitu cha msingi, lakini tunaambiwa kwamba kila Mtanzania mahali popote alipo ni askari, na ulinzi na usalama tusiuache tu kwa vyombo vyetu, hata sisi wenyewe tunatakiwa kuwa walinzi na usalama wa mali na raia. Tukiwa na ulinzi na usalama na amani, mengine yote yata fall into place. Swala la pili, na hili napenda kulisisitiza, ni usimamizi wa miradi ya maendeleo. Nitawaomba ndugu zangu wakuu wa wilaya, wakurugenzi, viongozi wa chama, chama kinatusimamia miradi ya maendeleo. Hizi ni fedha za wananchi, ni fedha za walipa kodi. Kuna fedha zinatoka serikali kuu, lakini kuna fedha zinakusanywa kwenye mapato ya ndani. Miradi yoyote ambayo tunatakiwa tuisimamie, sisi wenye wajibu wa kuisimamia tuisimamie. Na nitakuwa mkali kidogo. Nitakuwa mkali kidogo kwenye hilo. Mahali ambapo tunajua tunatakiwa tukajenge zahanati, ikajengwe zahanati kwa standards na quality zinazotakiwa. Tunatakiwa kujenga shule, tukajenge shule. Nikifika shule haijaisha, mniambie tu fedha zilikwisha. Lakini bahati nzuri Watanzania wengi ni jacks of all trade but masters of none. Ukifika ukiniambia ile zimekwisha, nitapiga hesabu matofali ni mangapi hapa. Unaweza kupiga hesabu tu ghafla ghafla tu hapa. Muona viongozi wengine wa serikali wakifika akipukuchua tofali hivi likipukutika kama biskuti, akisukuma ukuta unaanguka. Kwa hiyo nafikiri tunapashwa kuhakikisha miradi ya maendeleo, lakini pamoja na miradi, fedha tunazokusanya tuhakikishe zinafanya kile ambacho kimelengwa. Ni kwa utaratibu huo tu ndio tutajikuta sisi ushirikiano wetu sisi na viongozi wetu wa chama utakuwa hauna dosari. Lakini kama tukifanya tofauti, chama, mwenyekiti wa chama, katibu wa chama ni lazima watatusimamia na watatukalia kooni. Na naomba msisite. La tatu ni utoaji wa fedha za mikopo. Ili wenzangu wakurugenzi, kuna fedha za mikopo 10%. Unajua 4% zinaenda wapi? Kwa kina mama. 4% zinaenda wapi? Kwa vijana. 2% zinaenda wapi? Tunazipeleka hizi fedha kunakohusika? Ziende. Wenye viti wa council, simamieni. Naomba msimamie ili kusudi tuhakikishe kwamba maelekezo yanayotolewa na viongozi wa kitaifa sisi huku chini tunayatekeleza ipasavyo. Wataalamu wetu mumsaidie. Mmemsikia mkuu wa mkoa anaondoka, amempa sifa za kutosha rasi wetu. Ni mzuri, lakini rasi hafanyi kazi pamoja peke yake, anafanya kazi na wataalamu. Wataalamu mumsaidie. Nasema hivi kwa sababu mimi nilikuwa mtendaji. Wataalamu mkizembea, mtafanya naye kazi yake iwe ngumu. Na nasema hivi kwa sababu kuna vitu, kwa mfano, unaweza kukuta kuna hoja za CAG. Mimi nilipita wizara kama tatu nikiwa katibu mkuu. Unakwenda unakuta kuna hoja za CAG za miaka 10 iliyopita bado hazijawa settled. Nilikuwa nashangaa inakuwaje hivi. Unajua mkaguzi mkuu wa serikali akija akakuta kuna hoja ambazo hazijawa settled, maana yake tuna shida sisi. Lakini shida inaweza kuwa haianzi kwa mtendaji, shida inaweza kuwa iko huku kwa watendaji wadogo wadogo.
Kwa sababu huwa kuna maelekezo. CAG anakuja anasema zilitengwa hela za kujenga shule, shule haijaisha, tatizo liko wapi? Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho nafikiri takitilia maanani na kukuwekea mkazo. Utunzaji wa mazingira. Tunapigiwa kelele siku zote. Utunzaji wa mazingira. Utunzaji wa mazingira ni jambo la msingi ambalo wote tunatakiwa tulipe kipaumbele. Na miradi yote, na ninategemea miradi yote inayofanyika inakuwa tayari imeshafanyiwa environmental impact assessment. Na kama bado, ninashauri wakurugenzi turudi tuhakikishe kwamba environmental impact assessment imefanyika. Vinginevyo hiyo ni hoja CAG. Wawekezaji tunatakiwa tujenge mazingira mazuri kwa ajili ya wawekezaji. Wawekezaji wanatusaidia kuwekeza, kuinua hali ya uchumi ya wananchi mmoja mmoja, lakini hali ya uchumi wa mkoa kwa ujumla. Wawekezaji ni chachu, private sector ni chachu ya maendeleo, ni engine ya development. Na sisi tuhakikishe tunaweka mazingira mazuri ya kuhakikisha hao wawekezaji private sector wanakuwepo. Nimefurahi sana kuona watu wa fedha wako hapa, CRDB, NMB, si ndio? Lakini tuhakikishe na wengine wanakuja. Wanapokuja hapa, wanapolipwa mishahara, niwaambie ni kitu, wanapolipwa mishahara hawa, mishahara yao wanaitumia hapa, wanaongeza fedha kwenye circulation. Yaani zile fedha za mzunguko zinaongezeka. Kwa hiyo unaweza kujikuta zinapoongezeka, kuna hela, kuna senti itaanguka mfukoni kwako, kuna senti itaanguka mfukoni kwangu mimi. The mother people we have here wanafanya kazi, wanapata mishahara, wameanzisha biashara, uchumi wa eneo hili unakuwa. Hizo ni theories za uchumi. Lakini la mwisho, sio kwa uzito, ni ushirikiano. Ushirikiano ni jambo la msingi sana. Nitawaomba ushirikiano wa hali ya juu sana. Mimi bahati nzuri nasema mimi ni Mtanzania wa kawaida tu, kama alivyokuwa ndugu yangu hapa, wa kawaida sana. Na wala usisite kunipigia simu una issue, usisite umeniona nimekatiza hapo, niite tu. Daktari taitika, ni jina langu. Huwa kuna tabia moja ambayo wenzetu mimi huwa sikubali. Mimi kwa sababu mkuu wa mkoa kwamba mimi I don't belong to the normal people. Hapana. Ili ni kosa kubwa sana ambalo watu nalifanya. Mkuu wa mkoa ni binadamu kama wewe. Tofauti tu ni kwamba Mheshimiwa Rais kaniamini nije kuongoza mkoa, niwe mwakilishi wake, lakini mimi ni kama wewe. Una hoja na mimi nilisema the last time. Ukishindwa kuniita daktari, niite hata kaka. Na shida kukuona, nitakusikiliza. Mimi nasikiliza popote. Walionitembelea ni kwa utumishi wanajua. Kwa ni katibu mkuu utumishi, nitakusikiliza shida yako na hoja yako. Matatizo madogo madogo haya ukiyaacha yakiaccumulate ndio anakuja kusababisha vurugu kubwa. Ukisikia Tunduma watu wameandamana, hawajalala tu wakaamka wakasema tuandamaneni. Hapana. Hapana. Ni lazima walianze. Unaweza kukuta walimfuata mkuu wa wilaya, walimfuata dedi, bwana kuna hili na hili, wapuuzi hawa. Wakilisikia tatizo li effect immediately. Usipoziba ufa wanasema watafanya nini? Utajenga ukuta. Tusijenge kuta. Tusibeni nyufa. Kwa hiyo ushirikiano, tutashirikiana chama, mwenyekiti. Theoretically wanasema kuna mipaka kati ya utendaji wa serikali na chama. Wanasema theoretically. Practically mimi naondoa hiyo. We are building one nation. Tunajenga taifa moja. Nikijenga shule hapa nikatumia matofali yasiyofaa, Shule ile atasoma mtoto wangu, atasoma wa kwako, atasoma na mtoto wa mwenyekiti wa chama. It doesn't segregate, haitenganishi. Atasoma mtoto wa mkulima. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuliangalie lile kwenye utendaji na utekelezaji wa one and the same, na wote tunapanda boti hili. Mufti, likitokea lolote sema. Nimesema wote ni askari, wote ni wanajeshi. Kwa nafasi yako sema. Mchungaji, usingojee kanisani tu, tuambizane. Mtafute mwenyekiti wa halmashauri mfate ili aliko sawa. Na mimi nikikaa na mwenyekiti wa halmashauri nitamwambia alikuja mufti alikwambia. Lakini ushirikiano na viongozi wenzangu. Viongozi wenzangu, mimi nikisifiwa sio mimi, it's you. Wakuu wa wilaya, wakurugenzi, sio mimi, ni nyinyi. Na ndio maana ndugu yangu hapa ametoa shukrani nyingi sana kwenu. Mimi nikisifiwa hapa sio mimi, ni rasi wangu. These are the engines, nyinyi ndio engine. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane. Mkikwama mahali please come. Kwa hiyo viongozi, you are part of me. Nyinyi ni sehemu yangu. Na nikisema viongozi, nasema viongozi wote holistically. Kila mtu kwa nafasi yake, mahala pake. Tutakwenda wote pamoja. Kuna shida, kuna tatizo, tuelezane. Watumishi, mahali popote huwa nikienda, nikiondoka, watumishi huwa wanalia. Nataka niwaambieni watumishi, watumishi huwa wanasikitika. Lakini sababu kubwa niwaambieni siri. Mimi ni mtaalamu wa human resource management. Human resource management ni discipline mpya, is a new discipline. Imeanza early 90s, early 80s, lakini huku kwetu tumeadapt kwenye late 90s. Mimi nimekuwa nikifundisha maafisa utumishi wanatakiwa waishi vipi na watumishi. Kwa hiyo zile principles za kuwafanya watumishi wawe job, wapate job satisfaction, wafanye kazi, lazima zifuatwe. Huwa nazifuata. Na huwa nawaambia watu siku zote, watumishi wote, whether ni mtumishi wa umma, ni mfanyakazi wa taasisi isiyokuwa serikali, sio, mnanielewa? Taasisi za umma hatuna wafanyakazi, tuna watumishi wa umma. We spend 3/4 of our active life at our places of work. Robo tatu ya masaa ambayo ya maisha yetu ambayo tuko active, sio wale umelala, tunamalizia sehemu za kazi. Sehemu za kazi zikiwa sio conducive, ukiwa hauna job satisfaction, hauwezi kufanya kazi kwa vigezo na viwango vinavyotakiwa. Na ni lazima watu wote wanaosimamia watumishi, nasema mwafanye hawa watu watumishi hawa, hata wakiwa Jumamosi waje kazini, wawe wanamisi sehemu zao za kazi. Nasema hivi vinafanyika practical. Mimi nilivyokuwa nafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mpaka leo ukienda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kutokana na mazingira ya kazi, ukienda Jumamosi, ukienda Jumapili, kuna watu siku zote wako ofisini. Mazingira ya kazi. Lakini ukiyafanya mazingira ya kazi, watumishi wanakuja wanaona kama wanakuja jehanamu, atakaba siki siku zote huyo. Ataumwa, mtoto ataugua, atafanya nini? Kwa hiyo watumishi, mtegemee ushirikiano mkubwa kutoka kwangu. Ili gurudumu bila sisi kuwa kitu kimoja halitakwenda. Halitakwenda. Nimesikia kuna watu wanakaimu hapa sijui miaka mingapi. Nikifika wanaambia wenye kukaimu utaongea na rasi. It's either wewe kama ufai tukuondoe, tumthibitishe mtu apite. Maana mtu akikaimu kwenye ofisi anakuwa mguu mmoja ndani, mguu mmoja Hawezi kufanya kazi huyu, mpe mamlaka. Kuna vitu vya namna hiyo tunaanzia hapo. Kwa hiyo nasema ushirikiano ni kitu cha msingi sana, lakini ziko benefits ambazo watumishi wanatakiwa kuzipata, najua zitatoka kwa wakati. Migongano ya viongozi kwenye taasisi nyingi zinatokana na viongozi kutokujua mipaka yao ya utendaji wa kazi. Sasa mimi nikianza kuingilia masuala ya watumishi nitakuwa namkosea yule. Natakiwa nikae naye nimwambie watumishi wanatakiwa kufanya hivi, yeye ni wa kwake. Lakini tutajitahidi kuhakikisha watumishi wote mnapata job satisfaction na mnafanya kazi vizuri.